Ndefu Tafadzwa Kutinyu, Chirwa katika nafasi, acha tuone Chirwa! Huwa wanasema tembo akikaa juu ya mti kuanguka ni swala la muda tu. Obrey Chola Chirwa, striker kutoka Zambia, anaifunga timu yake ya zamani, timu ambayo ilimpa heshima, na anaweka mikono kichwani akifurahia kile ambacho kimetokea. Pande zuri sana la Tafadzwa Rafael Coutinho. Obrey Chola Chirwa akamtazama golikipa Ibrahim Hamid, pasi sukari, ice cream ile, walinzi wote wakienda kumkaba kama kijiji. Bull striker, kipa kaenda kulala pala, kalala kabaki chini pala kitafakari kulikoni. Mudathir Yahya chapenyeza Tafadzwa Coutinho, aliwekewa Tafadzwa Coutinho, Sospeter kalala naye Yombo. Kulikuwa na walinzi wawili kule. Ata nana anapiga Enock Atta! Ah! Free kick ya duniani, anatia bonge la waya, waya wa viwango, waya mkali. Nilisema Kelvin Enock Atta aje, pengine inaweza ikawa ni chaguo sahihi. Abdulkarim Popat na Jafar Idi Maganga wanafurahia. Enock Atta, ilitokea foul ya Tafadzwa Rafael Coutinho, aliwekwa chini na Cleophas. Enock Atta akatafuta mbali kabisa, kipa kanyosha mikono tu kwamba bye bye mpira, bye bye, nao kasema marhaba ndani ya nyavu. Azam 2. Kipa angefanya nini wakati Hans van der Pluijm anashangilia kuichabanga timu yake ya zamani? Anatupa pasi inafika kwa Kangwa Mudathir Yahya na anamwekea ili wakimbizane. Ameshaanguka. 1 2 3, Chirwa 3-0. Obrey Chola Chirwa anapiga goli la tatu. Young Africans wanaloa, wanakuwa wepesi mithili ya unyoya. Mashabiki wa Azam wanafurahia kazi nzuri ambayo inafanywa na Obrey Chola Chirwa. Ilipigwa pasi ndefu sana, mlinzi ule akapoteza balance, Joseph Munda akaweka mpira ukawa unadunda. Ya pili Chirwa kapesi tu kuweka ndani. Hii ni rahisi kama nini kufunga goli hili? Kitu gani ni rahisi zaidi? Labda kunawa. Walinzi wote wamekwenda market baada ya mwenzao Yasin Saleh kupoteza balance. Hans van der Pluijm mikono juu, lakini si kwa mwendo wa mateka, kwamba ni tatu.